Ama ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa tuko katika mlango wa talaq ambao ndani yake imefuatilia milango mingi tofauti tofauti, ukiwemo mlango wa eda, ukiwemo mlango wa li'an, ukiwemo mlango wa ila na mengineo mengi. Katika wakati huu tuko katika mlango wa al-istibra. Al-istibra maana yake ni kujiepusha, ambao tumesema maana yake katika sheria ni muda ambao mwanamke anakaa kwa ajili ya kutaka kujiepusha na mimba ya mwanamume ambaye ameepukana naye. Na hiyo tulizungumza katika eda. Sasa hii kwa nini iitwe alistibra? Hii ni kwa sababu ya kuwa mlango huu ni wa mwanamke ambaye ni kijakazi. Mwanamke ambaye ni kijakazi, kijakazi maana yake ni mwanamke aliyekuwa amemilikiwa kwa milkul yamin. Kwa hiyo mwanamke aliyomilikiwa kwa milkul yamin, yule bwana wake anaweza kustarehe na yeye na kuweza kumwingilia. Kwa hiyo inapobadilika umiliki kwa namna nyingine yoyote, ima awe amemuuza kijakazi kama yule kwenda kwa sayyid mwingine, ama mathalan awe yule bwana amemwachilia hur mwanamke kama huyu, kwa hiyo ni lazima afanye alistibra, ambao kwamba ni kutaka kujua baraatu rahimiha min hamli as-sayyid al-awwal, kutaka kujua kwamba kizazi chake hakina kitu, kiko empty kutokamana na yule bwana wa kwanza. Na tulizungumzia katika darsa zilizopita kuhusu taarif na maana ya alistibra. Vile vile tukataja dalili kutoka kwa Saidna Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi sabaya Awtas la tuta'u hamilun hatta tad'a wala ghayru dhati hamlin hatta tahidha haidha. Alisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika wale wanawake mateka walioshikwa katika maeneo ya Autas, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la tuta'u hamilun, asiingiliwe mwanamke aliyokuwa na mimba, hatta tadha, mpaka azae, wala ghairu dhati hamlin, wala asiyekuwa na mimba, hatta tahidha haidhatan, mpaka apate haidhi mmoja. Kwa hiyo hao ni wanawake wa kijakazi. Naam. Leo tukiendelea, anasema asbabu listibra, sababu za mwanamke kuambiwa afanye istibra, yani kule kutaka kujiepusha. Jambo la kwanza ni zawalu lfirashi anil ama, ni kuondoka firash. Na firash ina maana nyingi. Firash maana yake ni kitanda. Kwa hiyo mwanamke kuambiwa ni kitanda iko kwa maana tofauti tofauti. Wakati inapozuka ndoa baina ya mwanamke na mwanamume, anaambiwa kwamba hadhihi almar'a firashun lihadha zawj au lihadha arrajul, hadhihi almar'a firashun lihadha arrajul, huyu mwanamke ni firashi, ni kitanda cha huyu mwanamume, kinaya ama ishara ya kwamba kuna ndoa hapa. Kwa hiyo mwanamke ni mwanandoa wa huyu mwanamume. Ama vile vile inapokuwa mwanamke ni mmilikiwa, ni kijakazi kwa huyu bwana, kwa hiyo lisayidi an yastamtia biha wa an yujamiaha bimilki lyamin, mwanamke anayemilikiwa kijakazi ni kwamba ni haki ya huyu bwana aweza kustarehe naye na anaweza kulala na yeye na anaweza kumwingilia. Kwa hiyo bado na hiyo nayo vile vile ni firashi. Sasa ndio tuambiwa sababu za kuwa mwanamke atakaniwa afanye istibraa. Sababu ya kwanza ni zawalul firash, wakati ule ufirashi au ule ukitanda unapoondoka ni lazima mwanamke afanye istibraa.
Ambaye tunamzungumzia ni kijakazi. Na zawalul firash, kuondoka firashi ni kwa sampuli tofauti ambazo kwamba tumetaja. Ima huyu bwana amemuuza yule kijakazi, ama huyu bwana amemuozesha huyu kijakazi, au huyu bwana amemwachilia hur. Zote hizo ni zawalul firash, ni kwamba huyu bwana kitanda chake amekitoa kutoka kwake. Kwa hiyo kile kitanda lazima kifanye nini? Kifanye istibra, kujulikaniwe kwamba huyu bwana hakuacha akiba yoyote. Naam. Kwa hiyo zawalul firashi anil ama ni kuondosha au ni kuondoka ufirash wa huyu mwanamke kijakazi. Kaan mata sayyiduha, kama vile vile mfano bwana afe, wawarithaha warithun au a'taqaha, wawarithaha warithun. Kaan mata sayyidun, kama kwamba bwana amekufa, hiyo ni kuondoka firash. Wawarithaha warithun, akarithiwa na warithi wa huyu bwana aliyokufa. Kwa hiyo na maana milku yamini itaenda kwa mtu mwingine. Je, hafai kustarehe naye? Naam, afaa, maadamu ni warithi, ni wiratha amepata, kwa hiyo ni haki yake kustarehe naye, lakini kwanza lazima afanye istibra, ili mwanamke akija akizaa usije ukawa na matatizo, oh, mtoto ni wa babangu, oh, mtoto ni wangu, oh, mtoto ni wa ndugu yangu. Hayatakikani mambo kama hayo. Au a'taqaha, ama vile vile bwana akamwachilia huru yule mwanamke. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni huduthu hilli tamattu'i ka islamiha ba'da ridda au talaqi zawji lilamati fayahillu lisayidiha an yastamti'a biha ba'da alistibra. Anasema jambo la pili ni huduthu hilli tamattu, ni kuzuka kuwa halali ya yule mwanamke afaa kustarehewa naye. Ina maana kuna wakati utammiliki mjakazi au kijakazi, lakini hufai kustarehe naye. Ka islamiha baada ridda, kama kwamba huyu mwanamke asilimu baada ya kufanya nini? Ya kuritadi. Nyinyi mmeshika mateka, baada ya kuwashika mateka wakasilimu, ukastarehe naye yule mwanamke. Kwa hiyo baada ya kustarehe naye yule mwanamke akaja akafanya nini? Akaritadi. Akiritadi kwa kweli ni haramu kufanya nini? Kustarehe naye tena. Kisha baadaye yule mwanamke akaja akisilimu. Akisilimu sasa wafaa kurudi kustarehe naye upya, lakini hufai kustarehe naye moja kwa moja kwanza mpaka ufanye nini? Mpaka ufanye tena istibra, kwa sababu hiyo inaitwa huduthu hilli tamattu, kuzuka uhalali upya wa kuweza kustarehe naye. Kaislamiha baada ridda, kama mwanamke akislimu baada ya kuritadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Au talaqi zawji lilama, ama yule bwana alikuwa na kijakazi akamuozesha, akawa yuko kwa bwanake, kisha yule bwana akamwacha. Yule bwana akimwacha hafai usaidi kumuingilia tena mpaka kwanza afanye nini? Afanye istibra. Fayahillu lisayidiha an yastamtia biha ba'da alistibra, ni halali bwana wake astarehe naye tena kwa mara nyingine baada ya kuachwa na yule mume aliozeshwa, lakini baada ya kufanyiwa istibra, yani eda. Jambo la tatu, idha arada an yuzawija amatahu almawtua hatta la yakhtalita ma'u sayyidi bima'i man yatazawwaju alama, ni huyu bwana mmiliki wa huyu mwanamke ataka kumwozesha huyu kijakazi wake. Akitaka kumwozesha, kama tulivyosema, lazima kwanza huyu mwanamke afanye istibra. Limadha? Hatta la yakhtalita ma'u sayyidi bima'i man yatazawwaju al-ama, ili yasiweze kutangamana maji ya huyu bwana na maji ya yule mume ambaye kwamba yuozeshwa huyu kijakazi. Naam, muddatu istibra, muda wa kufanya istibra. Anasema in kanat al-amatu hamilan fabiwad'i al-hamli, ikiwa kijakazi ni mjamzito ana mimba, basi fabiwad'i al-hamli, istibra yake itamalizika kwa kuzaa. Wala yahillu jima'u al-amati al-hamil, wala haifai kumwingilia mwanamke ambaye kwamba ni kijakazi aliyokuwa na mimba. Wa in kanat min dhawati alhaidhi fabihaidhatin wahida, ikiwa kijakazi ana haidhi, ni katika wanawake wanaopata haidhi na hana mimba, basi istibrai yake ni haidhi moja. Wa in kanat min ghairi dhawati alhaidhi fabishahrin hilaliyin, na ikiwa mwanamke si katika wale wanaopata haidhi, basi atakaa istibrai yake kwa mwezi mmoja Mwezi wa kamari, yani mwezi wa Kiislamu. Naam. Mas'alatun idha istabra al-ba'i'u al-amata qabla bay'iha wajaba ala sayyidiha alladhi ishtaraha istibra'uha. Naam. Anasema mtu alikuwa na kijakazi wake kisha amemuuza yule kijakazi, na kabla ya kumuuza alifanya istibra. Lakini anasema hata kama huyu sayyid wa kwanza alifanya istibra, ni lazima yule wa pili atakayemnunua naye vile vile afanye nini? Afanye istibra. Hafai kuburumiza moja kwa moja na kuvamia. Idha tazawaja alhurru amatan thumma ishtaraha fayusannu lahu istibra'uha liyatamayyaza alwaladu alhasil bilmilki an alwaladi alhasili binnikah. Anasema wakati mwanamume muungwana anapomuoa mwanamke kijakazi, ni sunna kufanya nini? Kufanya istibra. Kwa ajili ya nini? No, huyu mwanamume ukiongwana alimuoa huyu mwanamke ambaye ni kijakazi, kisha baada ya kumuoa tena akazungumza na yule bwana wake akamwambia, baada ya kwamba mimi huyu nishamuoa, si uniuzie kabisa. So hiyo ni safaka nyingine, ama hiyo ni agreement nyingine. Agreement ya kwanza ilikuwa ni kumuoa, lakini amemuoa akiwa ni kijakazi, ama si hivyo? Kisha akasema badala ya kwamba mimi huyu nikae naye kama kijakazi, kwa nini nisimnunue akawa ni kijakazi wangu na ni mke wangu kabisa? Ule bwana akakubali. Anasema hali hii ikifanyika, huyu bwana ambaye kwamba ni mume anafaa afanye istibra kwa huyu mwanamke. Kwa nini? Ili ipate kupambanuka mtoto atakayepatikaniwa baina ya kuwa alikuwa ni mtoto huyu mwanamke akiwa ni kijakazi, ama ni mtoto wakati ilipokuwa mwanamke ni mke, kwa sababu huyu bwana amekuwa na haki kwa huyu mwanamke kwa mara ngapi? Mara mbili. Haki ya kwanza alimuoa, lakini si wake, ni milki wa huyu bwana, yeye ni mke wake. Kisha haki ya pili, alipozungumza na huyu mmiliki wake wa kwanza, akamwambia bwana, badala ya kwamba mimi nimemuoa, afadhali uniuzie kabisa. Bwana akamwambia nimekuuzia. Kwa hiyo atakuwa ni mke wake na ni kijakazi wake. Sasa ni sunna kufanya istibra. Kwa sababu gani? Ili huyu mwanamume apate kupambanua huyu mwanamke, nilipokuwa nimemuoa lakini ni kijakazi wa huyu, hakuwa na mimba, lakini sasa amepata mimba hali ya kuwa ni kijakazi wangu na ni mke wangu kabisa, ili apate kufahamu manake tofauti ya mtoto aliyopatikaniwa. Naam. Kwa leo tutakomea hapo, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa an'ama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.
Swali liko lakini sio katika hii.
Tafadhal.
Kuna ile aya sijui rabbi inni ma anzalta alayya min khairin faqir,
Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
maana yake alafu ya aya hii na maana yake, alafu nusu ilikuwa katika aya hii.
Naam. Maana yake Mwenyezi Mungu anasema pale Saidna Shuaib katika kile kisa cha wasichana walipopambana na Saidna Musa katika kisima, akawasaidia kuteka maji, kisha akafuatana na wale wasichana mpaka kwa Saidna Shuaib. Sasa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, aliyosema ni Saidna Musa alayhi salam, na maana yake ni kwamba rabbi inni, e Mola wangu mimi, lima anzalta ilayya, yale ulioniletea, yale ulioniteremshia, min khairin, katika hizi khairi, faqir, mimi nahitajia. Yani kwa ufupi ni kwamba Saidina Musa anamwambia Mola wake, rabbi, hizi khairi ulizoniletea mimi nazihitajia. Umefahamu khairi gani ambazo kwamba Saidina Musa alizokuwa akizihitajia? Saidina Musa aliwakuta wale wasichana wawili kule wataka kuteka maji kuwanyoshea wanyama wao. Saidina Musa akafanya nini? Akawasaidia.
Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasquna wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Yani wanawake wale wawili walikuwa wamejificha nyuma, hawawezi kwenda katika zahma. Umefahamu eh? Wale watoto wawili wa Saidina Shuaib walikuwa ni watu wa haya, so walikuwa wanasubiri zahma ishe ndio na wao wafanye nini, waende. Naam, hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, mzee wetu ni mtu mzima, hawezi kufanya nini, hawezi kuja hapa kutusaidia. Fasaqalahuma, Saidina Musa akafanya nini? Akawasaidia wale wasichana wawili, akawasaidia kunyweshea wale wanyama wao. Thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Baada ya kuwasaidia yeye akajificha katika kichaka, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, hii khairi ulioniletea mimi nahitajia. Naam, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Baada ya Saidina Musa kusema hivyo, msichana mmoja akaja kwa Saidina Musa akamwambia, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, babangu yuakuita apate kukupa malipo kwa hii kazi ambayo kwamba umefanya nini, umetufanyia. Naam, liyajziaka ajra ma saqaita lana, rabb inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana. Falamma qassa alayhi alqasas, falamma qassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqawmi adh-dhalimin. Saidina Musa akafika kwa Saidina Shuaib. Saidina Shuaib akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuqqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Saidina Shuaib akamwambia Saidina Musa, mimi nataka kukulipa malipo ya ile kazi ulionifanyia. Uridu an unkihaka ihda ibnatayya, nataka nikuozeshe mmoja katika hawa mabinti zangu wawili. Ala an taajurani thamania hijaj, mahari ya watoto wangu au mahari yangu, malipo yangu katika kuozesha huyu mtoto mmoja ni kwamba unisaidie kufanya nini? Kuchunga wanyama wangu miaka mingapi? 8. Ala an taajurani thamania hijaj fa in atmamta ashran famin indik, na ukikamilisha 10 hiyo ni wema wako. Fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuqqa alayka, sitaki kukukalifisha, stadinu insha Allah min as-salihin. Sasa kwa ufupi, sitaki kutoa kisa chote, nataka nikushikanishie maana uliyotaka na hichi kisa. Hii aya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ni dua ambayo kwamba Saidina Musa alizungumza na nani? Na Mola wake. Na pale pale baada ya Saidina Musa kusema maneno haya, khairi ilitokea. Saidina Shuaibu akaja akamuomba Saidina Musa kuja kumlipa yale mazuri aliyofanya, jambo la kwanza. Na malipo yaliyokuja ni kufanya nini? Ni kuozeshwa. Umefahamu eh? Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba aya hii ukiikariri kama una haja ya kuoa, ukiikariri aya hii kila usiku kabla ya kulala, basi wacha kusahilika tu kuoa, hata yule mke utakayemuoa utaletewa usingizini, utamuona. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Bila shaka nafikiri Sheikh Faridi matalaba yako yametimia, maanake najua haina malengo mengine.
Niliona kwenye aya hii mtu mmoja akasoma akasema aya hii nzuri sana kusoma turudia turudia. Basi sikujua mzuri maana yake nini.
Ulianza kusoma tu
Niliona kwa hii kisa cha
Sasa leo ukienda ukiisoma kwa kwamba ushajua pengine nikisoma nitamuota, leo atakuja. Leo atakuja leo. Kwa sababu kila siku wasoma na hujui wasomea nini, pengine ndoto ndoto zimepita. Leo ukisoma sasa ukijua kwamba mimi nasoma kumbe kuna jambo fulani laweza kuja leo, litakuja inshallah. Khair inshallah. Shukran. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.